Yatapita yote tuonayo kama umande yanatoweka. Dunia inapita na vilivyomo ndani yake, vilivyo hai na visivyo hai, vyote vyatoweka. Je, rafiki, je, walitambua hili? Yote tunayoyaona rafiki, katika dunia tunayoishi, yote yanayopendeza kwa macho na kutuvutia mioyo, wakati mwingine yatupumbaza na kudanganya kuwa yadumu milele. Kumbe yote yatoweka kama moshi na hayatadumu. Fedha na majumba
Bwana Yesu asifiwe. Nimeambia tumekuwa na upendeleo mchana wa leo kuwa na watumishi wa Bwana wa kutosha kabisa, na hivyo watakuwa na nafasi ya kuongea nasi ingawa kwa uchache, kwa kuwa wamefanya kazi pamoja naye, pamoja na Baraka, pamoja na Jeremia. Kila mmoja analo la kusema kwa ajili yetu kupitia tu maisha yake. Na kwa namna pekee sana nimwalike mwinjilisti Samson ambaye siku chache tu za mwanzo wa mwaka wa 2021 amekuwa akitembea na rafiki Jeremiah. Na imani Bwana atakutegemeza kaka Samson. Uwe jasiri na moyo wa ushujaa, useme maneno machache. Karibu sana.
Jamani, Bwana ni mwema. Bwana ni mwema na wakati wote. Huu mwaka kwangu mimi sijui ni kwa nini, lakini ninawapoteza wapendwa wangu kila leo na wanakwenda kwa kasi sana. Injilisti ameshindwa kuongea, itabidi niongee. Binafsi nimeumizwa sana na tukio hili, lakini nina tumaini kubwa sana. Halo, nina tumaini kubwa sana kwa sababu nimefanya naye kazi kanisani, akinitembeza kwa washiriki wote hapa Rombo, na tumefanya naye kazi tukienda mpaka Shimbi kule na maeneo mengine ambayo nilikuwa siyafahamu, tumefanya naye kazi. Miongoni mwa kauli yake ambayo sitaisahau, na hii itakuwa ni alama katika utumishi wangu, aliwahi kuniambia ya kwamba ninajitoa kwa kazi ya Bwana, na wakati fulani huwa ninatumia mafuta yangu na ninatoa kwa hiari kabisa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Ninapotoa huwa siishiwi fedha, Bwana ananibariki kupata fedha nyingi sana. Kwa hiyo ninafurahi kufanya kazi ya Bwana, na kwa jinsi hiyo katika utumishi wangu ninafurahi kufanya kazi ya Bwana kwa sababu ninapotoa Bwana huwa ananibariki sana. Maneno yale yalinitia moyo kwa sababu yeye amekuwa akitoa mafuta kwa ajili ya Bwana. Nakumbuka wakati fulani alikuwa anaharibu ratiba zake, tunakwenda naye mpaka Reto huko chini kabisa kuwatembelea watu wa Mungu. Kwa hiyo licha ya majonzi tulio nayo, mimi ninaamini kwamba baraka kama wanadamu, lakini siku Yesu atakapokuja, halo, siku Yesu atakapokuja, hawa wenzetu wamempumzisha tu. Haleluya, amepumzika tu. Na mimi naamini siku Yesu atakapokuja, kwa sababu pastor amekufa akiwa anafanya kazi kwenye kanisa la Mungu, na alikuwa analala kwenye kanisa la nani? Tuwe na matumaini. Haleluya. Kila mmoja wetu tunapokuwa tunahuzunika, na wengine wanahuzunika sana, lakini hebu tuwe na matumaini. Maana kitabu cha Ayubu sura 14 na ule mstari wa kwanza kinasema, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi. Halo?
Kwa hiyo hivi unaweza kushangaa na acha maiki tukiagana tu hapa, Pastor Masigo amepumzika. Kuna mwingine alikuwa anafanya kazi ya kubeba mchanga. Najua wiki hii Jumapili tumemzika mshiriki wetu pale Chuo Kikuu cha Arusha, na yeye amefariki akiwa amefanya safari yake kwenda kumzika ndugu yake Dar es Salaam. Kwa hiyo wakati yuko kwenye safari ya kumzika ndugu yake Dar es Salaam, na yeye akaanza kuugua, amefia huko huko Dar es Salaam. Kwa hiyo kila mtu, hata sisi tulioko hapa, tumekusanyika hapa, tupo hapa, lakini hatujui inayokuja ni kwa ajili ya nani. Inawezekana ni mimi au ni wewe. Kwa hiyo tumaini letu liwe ni kwamba maisha yetu tumeyawekaje. Hilo ndio tumaini letu. Mwenzetu amepumzika, na mimi ninaamini kwamba kama tukiwa waaminifu, Yesu atakapokuja tutamuona mwenzetu, na hawa walichokifanya wamempumzisha tu. Wapo watu ambao wamekufa kwa sababu ya imani, waliwaua, lakini maandiko yanasema damu yao ilikuwa ni mbegu kwa ajili ya waaminifu wengine waliofuata. Kwa hiyo kile ambacho Baraka alikiweka katika moyo wangu, mimi nilifanya naye nikiwa mchungaji, lakini niliona utumishi wake, na hilo litakuwa ni tumaini langu katika kazi. Amekufa akiwa analala kanisani. Kwa hiyo na Mungu atutie nguvu kila mmoja wetu, tuendelee kumtegemea Mungu katika siku hizi chache tunazosubiria ujio wa Yesu mara ya pili. Niwape pole, na kweli umegusa kila mmoja, lakini lazima tuwe na matumaini. Halo? Kila mmoja awe na matumaini, tujipe moyo, maana safari yetu sio mbali, itafika mwisho. Acha kutumainia mali, acha kutumainia umaarufu. Hata wale ambao wamefanya kitendo hiki bado, hata kama wako hapa, ninawaomba wamrejee Yesu, maana wamempumzisha mwenzetu. Siku Yesu atakapokuja tutamuona na tutafurahi naye milele. Mungu awabariki sana.
Nauli nikupe, nenda. Nikaamua kuamka asubuhi asubuhi nije nimuone kamanda huyu. Mungu nipe ujasiri. Huyu bwana alinipokea, mchungaji alinipokea, akanikabidhi kwa kijana huyu, kwa kanisa hili, kwa ajili ya huduma ya kufunga siku 10. Na mimi nataka niwaambieni, nimefanya huduma hizi zaidi ya miaka 28, lakini huduma niliyofanya Rombo, Baraka, siku ya ufufuo atamlaki Yesu hewani. Yaani ni very clear. Tulifanya huduma isiyokuwa ya kawaida katika dunia hii. Nilifanya huduma ambayo mpaka nikawaambia hawa nimeota miale ya rainbow inanipiga ndani usiku. Haikuwa jambo la kawaida. Na hata mimi ninapo